Ikiwa ni wiki mbili na siku kadhaa sasa tangu bunge la Congress la hapa Marekani limpigie kura kutokuwa na imani naye Rais Donald J. Trump, mambo yanazidi kuharibika na siri kuvuja kuhusu mawasiliano ya Rais Trump na maofisa wa bajeti wa Ikulu kuhusu sakata la uzuiaji wa msaada wa kijeshi wa dola milioni 400 kwa Ukraine. Ikumbukwe kuwa sakata hilo ndilo lililopelekea, pamoja na mambo mengine, bunge la Congress kumpigia kura ya kutokuwa na imani naye Rais Trump kwa madai kuwa alikuwa na nia ovu ya kufaidika yeye mwenyewe kisiasa dhidi ya mpinzani wake mkuu, makamu wa zamani wa rais Joe Biden. Kwa mujibu wa uchunguzi wa hivi karibuni, afisa anayeshughulikia masuala ya bajeti, ofisi iliyo chini ya ikulu ya Donald Trump, alithibitisha kupokea agizo kutoka kwa Rais Trump mwenyewe la kumtaka kuhodhi msaada huo, mbali ya kupokea onyo kutoka Wizara ya Ulinzi ya Pentagon iliyonyambulisha kuwa kwa kufanya hivyo Rais Trump anatenda kosa kisheria. Lakini Rais Trump aliendelea kusimamia msimamo wake huo alilopelekea bunge la Congress kuchukua hatua na kwa kishindo kumpigia kura hiyo ya kutokuwa na imani naye, pamoja na Trump mwenyewe kuendelea kukataa kata kata kuwa hana kosa alilolifanya. Barua pepe hizo zinathibitisha kuwa Trump alitenda kosa, na japokuwa aliwahi kutoa barua hizo hadharani, lakini alichagua chache tu na kufuta sehemu ambazo zinaelekeza amri hiyo ya kuzuia msaada kwa Ukraine. Juhudi za kuzitoa hadharani barua hizo pepe bila kuhaririwa zilifanikiwa kwa juhudi za asasi binafsi zinazoshughulikia juhudi za Congress chini ya sheria ya uhuru wa vyombo vya habari. Kwa sasa, Spika wa Congress Bibi Nancy Pelosi anaendelea kufanya tathmini ya namna gani ataweza kupeleka mrejesho, yani Articles of Impeachment, kwa baraza la Seneti ili shauri lianze kusikilizwa rasmi na hukumu yake kutolewa. Bibi Nancy Pelosi inasemekana anachelewesha shauri hili la kulifikisha mbele ya baraza la Seneti makusudi kwa sababu kuna mengi zaidi yanazidi kujiri au kuibuka kuhusu uendeshaji wa serikali wa Rais Trump, na ushahidi unaweza kuwafanya maseneta wengi zaidi, hasa kutoka chama cha Rais Trump Republican, kubadili mwelekeo na kuwasaidia Democrats kumuondoa Rais Trump madarakani. Tukumbuke kuwa kwa sasa chama cha Republican ndicho kinachoongoza baraza la Seneti chini ya Seneta Mitch McConnell kwa kuwa na maseneta 53 dhidi ya 45 wa chama cha Democrats. Ili kumuondoa madarakani Rais Trump, zinahitajika jumla ya kura 67, na kama wote watapiga kura za hapana kwa Rais Trump, basi Rais Donald J. Trump ataondolewa madarakani rasmi na nafasi yake kuchukuliwa na makamu wa rais Mike Pence. Tunaendelea kufuatilia mtiririko wa matukio haya yote, na pale yatakapojiri basi tutawaletea habari hizo moja kwa moja kutoka hapa Los Angeles, Marekani. Mike Muhagama, SNS, Los Angeles.